Azam haukuwa mchezo mzuri. Kama ingekuwa watu kukata tamaa na kutaka kutokusikia kabisa, nyie ndio mngekuwa watu wa kwanza. Yalisemwa mengi, lakini wanatabora, mashabiki wa mpira wa miguu wengi walikaa kimya, wakataka kusikia kutoka upande wetu kitu gani kimetokea, na tukapambana. Tulifungwa, tukajipanga vizuri, tukapeleka timu Morogoro kwenda kukaa kwanza, maana hata wachezaji wenyewe walikuwa very disappointed. Wachezaji wakaenda wakajiuliza pale na mwalimu wao Morogoro kwa kambi ya wiki mbili, then baadaye mkaenda kuona timu yenu Singida, mchezo wetu wa pili ambao kwangu mimi ni kama wa kwanza. Then tukapata alama moja, tukashukuru. Sasa hivi tunajiandaa na mchezo mwingine mgumu dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa uhalisia au kwa kifupi, hali ilikuwa hivyo. Kwa nini tumewaita? Kwanza, nyinyi ndio wenye timu. Sisi ni watu ambao tunawasaidia, lakini timu ni ya kwenu. Mkitaka ifike juu zaidi ni nyinyi. Mkitaka kwa mara ya kwanza Tabora ipate mchezo wa kimataifa ni nyinyi. Mkitaka Tabora United icheze mashindano mbalimbali makubwa, watu wawe wanakuja hapa kuja kucheza michezo mbalimbali ya Kiafrika, ngazi ya Afrika, ni nyinyi, kwa sababu lolote linawezekana. Hali ya timu yetu ni nzuri, tukiacha porojo za watu wasiotakia timu mema. Hali iko vizuri, tumesajili vizuri, tuna kikosi cha wachezaji 32 senior team, 12 wakiwa wachezaji kutoka nje. Tuna wachezaji kutoka Kongo, tuna wachezaji kutoka Uganda, tuna wachezaji kutoka Ghana, na hatukuchukua mchezaji kwa sababu katoka tu Kongo au Ghana. Tumeenda kuvunja TP Mazembe, tumeleta mtu hapa. Tumeenda kuvunja AS Maniema ya Kongo, tukachukua wachezaji wao tegemezi tukawaleta hapa, kwa sababu hatukutaka visingizio. Tukaenda ligi kuu ya Swaziland, klabu bingwa ya Swaziland, captain wao tukavunja tukamleta hapa. Nafikiri kwenye mchezo wa Singida aliumia akatoka. Kwa hiyo mnaweza mkaona wachezaji 12 ambao tumewachukua, timu yoyote ya ligi kuu Tanzania wanaanza. Na nyinyi mtapata nafasi ya kuangalia na kusema kwamba hili ulilisema ni kweli, hili hapana. Lakini hapo hapo kwenye wachezaji wa Kitanzania tumechukua very experienced players wa Kitanzania kutoka ligi kuu. Hatujachukua mchezaji labda ameachwa sehemu, hana sehemu ya kwenda ndo tukaenda tukagonga hodi. Hapana. Tumeenda kuchukua wachezaji ambao wana mikataba na wanajiweza. Tumezungumza tukawachukua wale wachezaji